Ala dua, napenda kuwahimizeni juu ya masala ya kuomba dua, kama hathana Allahu jalla wa ala fi kitabi, kama alivyotuhimiza Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Watu masala ya dua hawayataki kabisa. Yaani mtu kukaa na kumnyenyekea Allah, kumuomba, kujidhalilisha mbele ya Allah, huwa mtu hataki. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Hii ni Suratul Baqara aya 186. Qala al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, anasema wa idha sa'alaka ya Muhammad, na pindi wanapokuuliza ewe Muhammad, ibadi anni, waja wangu kuhusiana na mimi Mungu wao au Mola wao, aina ana, niko wapi? Fa inni qaribun minhum, hakika yangu mimi niko karibu na wao. Asma'u du'aahum, nasikia dua zao. Wa ujibu da'wata da'i minhum, na ninajibu dua ya yule ambaye mwenye kuniomba miongoni mwao. Sasa ikiwa Allah anayasema maneno haya, mbona sisi hatumuombi? Haya maradhi yaliyoingia, kuna siku moja ushakaa wewe ukatenga muda ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Bali ni kulaumu tu. Haya ni maradhi yametengenezwa, hivi ni virusi vimetengenezwa. Kaa muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Tafsiri Tabari juzuu nambari 3 ukurasa 222. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah anasema kwenye kitabu chake, amma yujibu almutarra idha daa, ni nani ambaye kwamba mwenye kumjibu yule mwenye shida pindi anapoomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafute mtu mwingine bwana, ukiwa na shida mwelekee Allah, yeye peke yake ndiyo atakujibu na kukuondolea matatizo yako. Kaangalie Suratu Namli aya 62. Mwisho kabisa, wakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, amesema man lam yasalillah, yule ambaye hana kawaida ya kumuomba Mungu, yaghdab alayhi, Allah huwa anamkasirikia. Ni hadithi sahihi, sijaizusha mimi. Yule ambaye hamuombi Mungu huwa Allah subhanahu wa ta'ala anamkasirikia mtu ambaye hamuombi. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Majah kwa nambari 3827. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi kwa nambari 3373. Qala shair, anasema mshairi, Allahu yaghdabu, Mwenyezi Mungu huwa anakasirika, intarakta sualahu, utakapoacha kumuomba. Wa bunayu adama hina yusalu yaghdabu, na huyu mwanadamu pindi unapomuomba huwa anakasirika. Angalia Sheikh, Allah ukikaa humuombi huwa anakasirika, lakini mwanadamu unapomuomba saa zote huwa anafanya nini? Anakasirika. Sheikh, usiseme bwana wewe ni shekhe bwana, wewe ni ustadhi bwana, kila siku watutolea aya tu pale bwana, wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni miongoni mwa vile ambavyo tumewa. Mwanadamu huwa naye pia ana matatizo yake, ndio madhaifu ya binadamu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. La, umekuja mara ya kwanza Sheikh Isa bwana, basi sawa Sheikh. Siku ya pili Sheikh, siku ya tatu nikikuona lazima nilekona. Huo ndio binadamu ambao jinsi ulivyo. Inhadiri fi kitabi Tuhfati al-Ahwadhi bi sharhi Tirmidhi juzuu nambari 9 ukurasa 221. Mwisho namaliza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya masala ya kumuomba Allah dua sio ukurupuke tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu nanyi mkiwa na yakini na imani kwamba Allah atafanya nini? Atawajibu. Wa'lamu, na mujue enyi wanadamu, anna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yastajibu duaa min qalbin ghafilin lahin, kwamba Mwenyezi Mungu haikubali dua ya mtu gani? Yule aliyemsahau Allah, yule aliyemsahau kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye amechanganywa na mambo ya dunia, yule ambaye anashaka. Kuna baadhi ya watu wanaomba dua zao kweli Kuna kitu cha muhangaisha kila siku, akiwa nyumbani, akiwa msikitini, anamuomba Allah amjalie kile kitu akipate, lakini kila akiomba, badala ya kile kitu kisogee karibu, kinakwenda mbali na yeye. Mwisho anaanza kulalamika, ah, Mungu huyo Mungu gani shekhe? Mi nimeomba mpaka povu la mdomo lanitoka, Allah hanipi. Jiulize una kasoro gani? Kwa sababu kuna hadithi sahihi, Mwenyezi Mungu anaona haya tena ni mkarimu, na anaona haya mja wake anapoinua mikono yake akaomba, kisha akamrudisha mikono mitupu, hajampa kitu. Allah anaona haya kwa mwanadamu. Sasa iweje Allah mwenye kuona haya kwako, kisha alafu wewe unamuomba alafu Allah asikupe? Jiulize wakati unamuomba Allah, je, ni wakati sahihi wa kumuomba? Je, upo katika hali Mtume aloizungumza ya kumuomba Allah? Wewe una janaba, tuelewana vizuri eh? Wewe huna udhu, wewe ni tariku sala, kisha alafu wamuomba Mungu akupe gani? Atakupa nini? Atakupa kidonda, utauguza mwaka mzima. Wapenzi katika imani, hadithi imepokelewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3479. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 245.